Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wewe tunaendelea tulipoishia jana. Kitabu hichi Mudhakiratun fi Ahkami Siyam. Jana tulisoma nguzo za funga, bado tukasema nguzo zake zipo ngapi? Zipo nne, na tukazitaja na kusherehesha. Leo tunaendelea katika sehemu inayosema shurutu siyami Ramadhana, masharti ya kufunga mwezi wa Ramadhani au masharti katika funga ya Ramadhani. Kila ibada ina nguzo na ina masharti. Swala ina masharti yake, hivyo hivyo funga pia ina nini? Ina masharti yake. Mtu akiyakosa hayo masharti hatapata malipo ya funga, hata kama atafunga mtu huyo. Tumeelewana? Kwa sababu sharti na sharti linakuwa kabla ya nini? Kabla ya nini? Kabla ya kuingia katika hiyo funga, si ndivyo? Kwa sababu sharti linakuwa kabla hujaingia katika kile kitu fulani ndio inakuwa sharti. Ukipata kitu fulani ndio unapata kitu fulani. Mfano mtu akwambia bwana, mfano lakini nitakuletea, ukimaliza juzuu 30 kusoma na kuozesha binti yangu. Sharti lake yeye ameweka nini? Ni kumaliza juzuu 30, si ndio? Muda kwa hujamaliza huwezi kumuoa binti yake hata siku moja. Mpaka umalize ndio ufanyeje? Uoe. Kwa hiyo hili ndio sharti lilivyo. Hivyo hivyo hapa yakitajwa haya, manake kama mtu hajayakamilisha hawezi kufikia funga mpaka afanyeje? Ayakamilishe haya masharti. Umeelewana? Anasema shurutu siyami Ramadhana sab'atun, masharti ya funga ya Ramadhani ni saba. Shurutu siyami Ramadhana, masharti ya funga ya Ramadhani sab'atun, ni mangapi? Ni saba. Haya ni kwa ujumla wake, yote kwa yote, masharti yote yapo saba. Watanqasimu ila qismaini, na yanagawika katika vigao viwili. Yatanqasim, na yanagawika hayo masharti ila qismaini, katika vigao viwili. Kwa hiyo masharti yote kwa yote ni saba, lakini hayo saba yamegawika katika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Sharti ya kwanza shurutun sihhatin, shurutu sihhatin, masharti ya kusihi funga. Masharti ya kwanza ni masharti ya kusihi nini? Funga. Ili funga yako isihi kuna masharti. Sawa? Haya masharti ya kwanza. Na masharti ya pili ni shurutu taklifin, masharti ya kukalifishwa kufunga. Kuna watu sheria iwakalifishi kufunga kwa sababu hawajakamilisha nini? Masharti. Sio lazima wao kufunga. Sawa? Kuna masharti ukiyatimiza tayari inakuwa wewe ni lazima kufunga. Alafu kuna masharti ukiyatimiza ndio funga yako inakuwa sahihi. Umeelewa haya mawili? Masharti yanagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Kuna masharti ya kusihi funga yako, alafu kuna masharti ya wewe kukalifishwa kufanyaje? Kufunga. Sawa? Kuna mtu mwingine amekalifishwa kufunga, vigezo vyote vya kufunga anavyo, lakini hajatekeleza masharti ya kusihi nini? Funga yake. Funga yake inakuwa akifunga inaharibika. Na kuna mwingine yeye anafunga vigezo vingine vimekamilika huku vya kusihi, lakini hana yeye masharti ya kufanyaje? Ya kukalifishwa katika funga. Tupo pamoja? Haya, sasa tunaanza na masharti ya kusihi funga. Anasema shurutu sihhati, masharti ya kusihi funga, wahia nayo. Sharti la kwanza alislamu, Uislamu. Kwa maana funga haitasihi kwa nani? Kwa kafiri. Tupo pamoja? Japokuwa anakalifishwa afunge, Lakini akifunga apati thawabu, hata ambiwa kwamba amepatia na atapewa thawabu, apewi. Kwa sababu ni masharti ya kusihi funga yake yeye hana, ambayo inatakiwa awe nani? Awe Muislamu. Sawa. Sharti la kwanza alislamu, Uislamu. Sharti la pili al-aqlu, akili. Mtu mwenda wazimu akifunga funga yake haitafanyiki, haitasihi. Tupo pamoja? Kumbe na ndugu yako mwenda wazimu huyu, hata akifunga huyu haitasihi funga yake. Sharti la tatu tabiyitu niyati minal laili, kuilaza nia usiku. Tabiyitu niyati, kuilaza nia minal laili, usiku. Sawa. Hii ni tofauti na funga za nini? Za sunna. Funga za sunna unaweza ukaweka nia hata asubuhi, ukaamka baada kwa ujala chochote au hujafanya jambo lolote la kufanya wewe ubatilishe funga yako mpaka huo muda wa asubuhi, unaweza ukaweka nia asubuhi na ukafunga na funga yako ikawa sawa. Lakini funga ya Ramadhani inatakiwa ulaze nini? Nia. Kulaza nia kuna kuwaje?
Waifanyia moyoni.
Moyoni, si kutamka kama wanavyofanya baadhi ya misikiti. Na waitu sauma ghadin mpaka mwisho. Zile nyimbo zao wanaimbishana kuweka nia. Zile sio vile. Kuweka nia ni kukusudia katika moyo wako kwamba kesho mimi nitafanyaje? Nafunga. Hii ndio nia. Haya, kwa hiyo kuilaza nia usiku kabla hujaingia asubuhi. Likulli yaumin, katika kila siku. Likulli yaumin, katika kila siku. Kila siku wewe ukifika usiku weka nia. Unaweka nia ya kufunga kesho yake. Wa aqduha fi awwali waqtihi, na kuifunga kwake hiyo nia ni mwanzo wa wakati wa kufunga. Wa aqduha, na kuifunga kwake hiyo nia fi awwali waqtihi, ni mwanzo wa wakati wa kufunga. Mwanzo wa wakati wa kufunga ni saa ngapi au ni muda gani? Mwanzo wa wakati wa kufunga alfajiri ya pili, si ndio? Pale ndo ni mtu atakiwa aweke nini? Nia. Mtu atakiwa aweke nia pale. Lakini mtu aliweka nia usiku sio vibaya kwa maneno ya mashekhe wengine. Yeye shekhe anasema kwamba kuiweka kwake nia ni wakati ule, ni wakati ambao ni bora kuweka, wakati ule ndio inakuwa ni bora. Lakini mtu atakayeweka usiku ameweka nia vizuri. Pia kula daku ni katika nia ya kufunga, hata kama mtu hajatamka wala hajasema chochote, lakini mpaka anaamka na kula daku, maana ana nia ya kufunga kesho yake. Lakini yeye shekhe hakuliweka hilo. Anasema fi awwali waqtihi, mwanzo wa wakati wa kufunga, inda intihai almutasahhiri min sahurihi au suhurihi. Kwa hiyo mtu mwanzo wa wakati ule ndo ataweka nia yake alfajiri ya pili. Inda intihai almutasahhiri, wakati anapomaliza mwenye kula daku, min sahurihi, daku lake. Ukimaliza kula daku pale ndio unaweka nini? Nia. Sawa? Ukimaliza kula daku unaweka nia kwamba mimi leo nafunga. Fa'an Hafsata ummi almu'minin, kutoka kwa Hafsa mama wa waumini, mke wa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu anha, Allah mridhie. Qalat, amesema Hafsa huyu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, man lam yubayyit siyama qabla alfajiri, yule ambaye hakuilaza nia ya kufunga kabla ya alfajiri. Man lam, yule ambaye, man, yule ambaye lam yubayyit siyama, hakuilaza nia ya kufunga kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, hana funga mtu huyo. Wewe kabla alfajiri haukulaza nia yako, Kumbe tayari linachomoza jua, wewe ndio unaweka nia, mimi leo nafunga leo, hapo hauna funga. Sawa. Kwa hiyo nia lazima iwe wapi? Usiku. Kama umechelewa usiku kuweka kabisa, basi muda ule wa kula daku weka nia pale. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi. وعلق عليه شيخ ابن باز رحمه الله في حاشيته على بلوغ المرام. Na ameweka taaliki Sheikh Ibn Baz katika hadithi hii katika hashia ya Bulugh al-Maram Ibn Hajar, qailan, hali yakuwa ni mwenye kusema maneno haya baada ya hadithi, akasema maneno haya Sheikh Ibn Baz: alhadithu yadullu ala al-amri bi'aqdi niyyati siyam, hadithi inafahamisha juu ya amri ya kufunga, kuifunga nia ya funga, fi awwali waqtihi, katika mwanzo wa wakati wa kufunga. Kabla funga ijaanza, mwanzo pale unatakiwa uweke nini? Nia ya kufunga. Inda intihai saimi minas sahur, wakati anapomaliza mwenye kufunga kula daku. Ukimaliza kula daku pale ndio unaweka nini? Nia. Lakini nia kama tulivyoeleza kwamba nia sehemu yake wapi? Moyoni. Haitakiwi kuizungumza nia kwamba watamka. Weka tu moyoni kwa kukusudia kwamba mimi leo nafunga au kesho nafunga. Hiyo sharti la ngapi tuliosoma? La tatu, si ndivyo? La tatu au la pili? La tatu. Sharti la nne asema yuzadu fi haqqi almar'a, panazidishwa katika haki ya mwanamke. Yuzadu fi haqqi almar'a, panazidishwa katika haki ya mwanamke. Akiwa huyo mwenye kufunga ni mwanamke, pana sharti la nne linaongezeka. Ikiwa ni mwanaume basi hayo, lakini ikiwa ni mwanamke pana katika haki yake panazidi sharti la nne ambalo ni nini? Khuluha min alhaidhi wan nifas, ni kuepukana kwake kutokana na hedhi na nifasi. Asiwe katika siku zake, asiwe katika nifasi, ametoka kuzaa. Nifasi ni damu ambayo mwanamke anaipata baada ya kuzaa au kwa sababu ya kuzaa. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika siku zake hatakiwi kufunga, akiwa katika hedhi ibidi afungue na atalipa. Hivyo hivyo akiwa katika nifasi. Haya ni masharti manne yanaitwa masharti ya kusihi nini? Funga. Tupo pamoja? Kama mtu atafunga na hali ya kuwa haya masharti hayuko nayo, basi funga yake haitakuwa nini? Sahihi. Funga yake haitakuwa sahihi. Mfano mtu kafiri akifunga funga yake si sahihi, mwenda wazimu si sahihi, yule ambaye hakulaza nia, ameweka nia asubuhi akalazimisha hivyo hivyo kufunga, funga yake si sahihi. Na hivyo hivyo mwanamke akiwa katika hedhi au nifasi, tabidi funga yake itakuwa sio nini? Sio sahihi. Sasa shurutu taklifin, masharti ya kukalifishwa. Hii sharti la pili, upande wa pili wa masharti. Sasa nagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Ya kwanza hiyo ya kusihi funga, ya pili sharti katika kukalifishwa nini? Funga. Wahia nayo hayo masharti ya kukalifishwa funga, alqudratu, la kwanza hilo. Alqudratu, uwezo kuweza kufunga. Alqudratu, uwezo wa kuweza nini? Kufunga. Mfano mtu mzee, mtu mzima amezeeka, huyu akalifishwi kufunga, atapewa hukumu nyingine ambayo ataweza kufanyaje kuifanya. Hivyo hivyo mgonjwa, hivyo hivyo msafiri, mtu amesafiri amekwenda huko, funga kifunga atakuwa hana uwezo nayo, basi akalifishwi mtu huyo. Kwa ili mtu akalifishwe au awe ni katika wale ambao wenye uwezo wa kufanyaje? Kufunga. Na mtu asiseme mimi sina uwezo wa kufunga hali ya kuwa uwezo upo. Yaani hapa mtu usemi, ile hali ndio itaonyesha kwamba wewe uwezo kufunga au unafanyaje? Unaweza. Sharti la pili katika masharti ya kukalifishwa funga, al-iqama, ukazi, mtu awe mwenyeji, asiwe msafiri. Al-iqama, ukazi, mtu awe mkazi, yani yuko katika mji wake. Akiwa msafiri akalifishwi kufunga, sababu msafiri ana ruksa ya kufanyaje? Ya kufungua na kulipa katika masiku mengine. Tupo pamoja? Kwa hiyo mtu awe mkazi.
Ili akalifishwe kufunga. Na sharti la tatu albulughu, ni kubaleghe. Ikiwa mtoto mdogo si akalifishwe kufunga, lakini anatakiwa afungishwe ili azoeshwe katika nini? Funga. Lakini yeye si lazima kufanyeje? Kufunga. Sheria haijamkalifisha kufunga mtoto mdogo ambaye bado hayuko katika umri wa kubaleghe, yuko chini katika umri wa kubaleghe, huyo hajakalifishwa na sheria, ila wazazi wake atakiwe kumwacha kwamba huyu mtoto hivi na hivi. Hapana, atakiwa afundishwe funga ili akifikia umri wa kuwa ni lazima isimpe tabu nini? Funga. Tuko pamoja? Haya masharti matatu ya taklifi, na hayo masharti ya kusihi yako mangapi? Manne. Ukiunganisha utapata mangapi? Saba. Kwa hiyo yote kwa yote hapo saba. Masharti ya kusihi yapo manne, atakiwa uyashike na uyahifadhi. Na masharti ya kukalifishwa funga yako mangapi? Matatu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.